Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Alute Online Media. Ujambo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Karibu katika kurasa za magazeti ya asubuhi ya leo, moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele unasema kifo cha utata ni kada wa Chadema anayodaiwa kutekwa akiwa kwenye basi, aokotwa akiwa ameuawa Ununio. Mbowe laani CCM atoa pole. Rais Samia agiza uchunguzi wa haraka kufanyika, sema serikali anaongoza haitovumilia vitendo vya kikatili. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani. Septemba 6 ni siku ambayo Ali Kibao anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana waliomshusha ndani ya basi lililokuwa akisafiri kuelekea Tanga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani. DPP atia mguu V8 la wahamiaji haramu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. Kutoka shamba la minazi hadi soko kuu la Kariakoo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Askofu Rweyongeza ataka manabii mitume wabanwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unasema kada aliyotekwa Chadema, askari polisi wavutana mochwari Mbowe, mwili una majeraha ulimwagiwa tindikali, tutafungua kesi mahakamani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Wafunga barabara kwa magogo kupinga stakabadhi ghala. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Mtatiro ajibu Askofu Bayonza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. Wananchi 3,600 kulipwa bilioni 46 kupisha ushoroba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Baraza la mawaziri kivuli ACT Zanzibar la zua jambo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 17. Tume yatoa ripoti uchunguzi madai mgodi wa North Mara kunyanyaswa wananchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema Samia ataka taarifa za mauaji ya haraka. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Ni kiongozi wa Chadema, wengine wasema serikali haivumilii ukatili. Chadema ataka wahusika wapatikane. ACT yakemea, CCM yataka uchunguzi. Atoa agizo gharama za gesi mazingira mamalishe kuboreshwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Tanzania mguu sawa trilioni 135 za China. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mchengerwa aonya waganga wakuu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. TCCIA taa wapata mabosi wapya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. CCM tutaleta wagombea safi serikali za mitaa. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Dr. Mwinyi aeleza mafanikio ziara Indonesia, Msumbiji, asema imeongeza uzoefu kuimarisha sekta ya uchumi wa bluu. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili. Idadi ya watoto wanaofariki kwenye mkasa wa moto Kenya yaongezeka. Serikali yatoa vifaranga vya matango bandarini kwa wakulima bure. TRA kukusanya bilioni 600 mwaka wa fedha 2024 2025 Zanzibar. Profesa Kitila ataja mafanikio ushirikiano China na Tanzania. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Imarisheni huduma za maktaba kuvutia watumiaji Hemedi. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele unasema Rais Samia atangaza neema nishati safi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Masauni ya vipa maagizo vyombo vya usalama. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Makala aipa neno polisi kifo cha kiongozi Chadema. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. TCCIA taa zapata mabosi wapya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Profesa Kitila, wafanyabiashara changamkeni uwekezaji wa China. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Rais Samia ataka ripoti maalum mauaji ya Kibao. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema mchungaji Msigwa Mbowe ni patashika, Ni baada ya kulimwa notisi ya siku 5 kutekeleza masharti aliyopewa na si vinginevyo kuburuzwa kotini. Mwenyewe adai amepiga kwenye mshono, atamba kuanika mazito. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Balozi Hamisi, mkutano Fokaki umekuwa na mafanikio makubwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. TBS yaandaa viwango vya akili Mnemba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. CCM yaipa pole Chadema, yataka jeshi la polisi kufanya uchunguzi. CCM kuboresha mazingira ufanyaji wa kazi Mererani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Papa kanisa linawasaidia wanawake. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 19. Serikali hakuna kukagua watumiaji wa mkaa majumbani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele unasema Rais Samia akemea vikali mauaji kada Chadema, agiza uchunguzi wa haraka ufanyike, asema serikali yake haitovumilia vitendo vya kikatili. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko, tokeni maisha kwa nishati safi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. NHC tutajenga Tanzania, shilingi bilioni 466 kujenga nyumba 5,000 za Samia House Scheme nchi nzima. Kanda ya Ziwa za patikana HIC hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 19. Kamati ya siasa Kilombero yageuka mbogo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema Rais Samia atoa agizo kifo cha kada Chadema, avitaka vyombo vya ulinzi na usalama kumpa taarifa ya kina kuhusu tukio hilo la mauaji ya mzee Kibao, asema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kila raia na haki ya kuishi na serikali anayoongoza haivumiliki vitendo vya kikatili. Mwili wa kada huyo wa Chadema kuzikwa leo Tanga. CCM nayo watuma salamu za pole kwa viongozi Chadema. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Ateua wengine TCCA habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza mkakati wa fedha za kigeni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko, tuokoe wa Tanzania kwa kutumia nishati safi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Mtazamaji, tukigeukia kurasa za nyuma, tukianza na gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma unasema CCM yafurahia kipimo cha JKT Tanzania, TFF kumtibia Mdamu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwana. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Wamachinga. Kongo Ethiopia kukipiga kwa Mkapa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa nyuma unasema Coastal Union ya rejea Tanga, Mgunda Stars haijakata tamaa, Tousi abeba mikoba ya Dabo Azam awasili makao makuu ya klabu jana kuangalia mazingira ya kazi. JKT mechi dhidi ya Simba ni kipimo bora. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma unasema Stars kamili Gado kuivaa Gine kesho, Karia wataka Tanzania kuipa sapoti timu hiyo. Sabalenka ashinda US Open 2024. Habari unaweza kupata katika nyuma gazeti lako la Majira. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma unasema Stars mwendo wa kushambulia tu, hatima ya rufaa ya kina Magoma leo, Yanga Simba katika safari ya mabilioni michuano ya CAF. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma unasema Simba Lawi mambo safi, Serengeti Girls yapongezwa, Masaka kuanza msimu na Everton. Habari unaweza kupata katika nyuma gazeti hili la Habari Leo.
Habari picha hapa ikimwonyesha mshambuliaji wa Simba Valentino Mashaka kulia akimtoka mchezaji wa JKT Tanzania Isa Hadhiri katikati wakati wa mchezo wa kirafiki katika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Simba ilishinda mabao 2-0. Gazeti la Mwanaspoti kurasa wa nyuma unasema kina Diarra wala si mchezo wa 40 wajitosa Tanzania Open. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 12. Uwoya agoma kufuta tatuu. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti. Inauma, mke afichua mdamu kutaka kujiua, daktari afafanua ashukuru. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Mkali wa asisti amerudi Simba, kocha Fadlu achekelea amtetea Ateba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.